Tarehe 19 bwana, kuna mchezo wa dabi ya Kariakoo ambao unawakutanisha wewe na watani zenu. Watani zenu wanasema wapo tayari kulipa kisasi kwa kile kitu ambacho wao katika misimu miwili hapa wapiga tano mkawapiga mbili, wanasema wapo kwa ajili ya kulipa kisasi. Wewe kama shabiki unaliongeleaje?
Simba wasikuje kwa kusema kama sasa hivi wanakuja kushindana na Yanga. Yanga tumetoka kwenye ile level. Yaani sasa hivi wangejitahidi sana, wakiti sana kwenye kusema kama wanakuja kutengeneza timu. Sijui unanielewa. Wangesema kama wanakuja kutengeneza timu ni muhimu sana. Kwa sababu kila kujikita kwa kusema kama mimi sasa hivi mimi ndapingana na Yanga. Yanga pale wameshajipata. Yanga wameshajijua. Yaani kwenye position yuko pale. Yaani huyu akijua kama huyu anaingia, unaelewa? Huyu akijua kama huyu anaingia.
Ndio.
Yaani Aziz Ki anajua Pacome Zouzoua atakuwa pale. Max Nzengeli anajua kama Mdasiri yuko pale.
Yeah.
Mwamnyeto anajua kama nikisukuma hivi tayari kule nitakutana na nani pale, na Mwamba pale, ama nikisukuma hapa yao yao, nikisukuma, sijui unanielewa.
Yao. Yao yao. Ndio.
Hawa wenye walikuja hawa kina Chama na Dube ni mapro.
Ndio. Ndio.
Nikishasema pro, yani pro ni mtu mwenye tayari anajua.
Anajua anachokifanya.
Sio mtu wa kukuja eti na uanze tena kumfundisha mfumo, hapana.
Lakini wao wachezaji wazuri kama kina Debora.
Subiri, subiri kwanza, subiri, mimi sio njo msimi njo unaniuliza. Maswali kwako jibu kwangu. Acha nikupatie fact, mimi nikupatia fact ya mpira. Sasa si mko na siku nyingi hamjaniona, si mlikuwa mnanimisi na Baraka Mpenja amenifumua kwenye nilikuwepo.
Kabisa.
Haina shida. Sana kupatia fact. Wale natakiwa wafanye nini? Hawa tayari wameshajijua. Naongelea ligi ya Tanzania, sijaongelea klabu bingwa.
Ndio.
Yanga tayari wameshajijua.
Yeah.
Simba wamesajili watu wapya. Kuja na watu wapya, kila mtu tayari anatafuta pale akuwe na jina yeye kama yeye. Na mpira hapa kwa Tanzania, kwa sababu mashabiki kila mtu na mtandao gisi nawaka juu, kila mtu anapenda mchezaji, akishajiona tu kule vile iko na app lake anaona hapa mimi ndio natakiwa nikuwe mimi tu. Kila mtu anakuwa na uchu afunge goli. Kila mtu anakuwa na uchu aonekane. Ndio maana unaona sometimes kwa wachezaji fulani wako wanakimbia kimbia uwanjani tu, akipata mpira anataka kimbia kimbia anaanguka huko. Sijui anaitwa akina nani wale, sijui akina Debama, sijui akina nani.
Debora.
Ay, sijui, sielewi.
Ndio, Debora.
Sielewi, ndio unajua. Kumbe unajua kama wanaangukaka wewe.
Hawajui.
Mimi sijiongea, unaongea. Mimi naongea tu mtu anaangukaka mara huyu. Sasa hawajajuana. Lakini sasa hivi unajua tayari kama uone mtu pale Max huyo atakuwa nani, huyu Baleke, huyu nani atakuwa hivi sawa. Yanga ameleta wale watu ni mapro, kina Chama, kina Dube. Wale walikuja kuingia tu kwenye mfumo. Na isitoshe ni watu wenye tayari walikuwa wanajua Yanga iko vipi. Na walishajua tayari mwenendo yao kina Aziz Ki wako vipi, wakina Pacome Zouzoua. Yaani Chama amekuja tu kama vile anaingia kwenye mfumo chwaka. Sio tena kumwambia wewe utapita huko utapita, no. Alafu tena tuko na kocha. Tuko na kocha. Ndugu yake na Messi huyo.
Acha wewe.
Diamond. Alafu tuko na msaidizi wake. Msaidizi wake. Ndugu yake na Mane.
Acha wewe.
Sadio. Msenegal huyo. Ameoneka acheki.
Ipo tu serious na kazi yake.
Hivi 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 yule kocha msaidizi unamuonaje? Iko serious kama vile Yanga iko serious ndani ya uwanja. Diamond ile upara yake unaonaje? Iko serious acheki. Sasa inatokea watu kukua hivi. Viongozi spirits, kocha spirits, wachezaji spirits. Sasa wakija na ile malengo ya kusema kama wanakuja kulipisha kisasi, itawakosti ndugu zanguni.
Tuwapiga nyingi.
Bora hata Chama angekuwa pale, kwa sababu mimi nilikuwa namuogopa Chama tu ndani ya Simba.
Peke yake.
Kama hujui ule mtoto nilikuwa nafanya kimona ndani ya uwanja tu. Clatous. Usimvunje hata basi tumvunje atoke, afu akishatoka hao wengine atakuwa ovyo. Sasa ule mfalme
Huyu.
mwenyewe Clatous Chama, Clatous.
Acha.
Unasikia sisi mnalalamika hivi. Clatous Chama anaingia pale anakutana na nani, na Aziz Ki, anakutana na Pacome Zouzoua, anakutana na Max Nzengeli. Pale pale kuko Baleke.
Hilo balazi.
Haujiongelea Baleke, pale pale kuko ule mtu mwenye mkimuuliza Manula tu kinini yake, ukimuuliza tu Manula kidonge yako ni nani hapa Tanzania? Amjui.
Jigijia.
Nenda mbali.
Stefan Aziz Ki.
Hapana. Kidonge ya Manula, uliza watakwambia.
Max Nzengeli.
Hapana, mpaka ujue. Mwenye apenda kumuona Manula hamjui. Nijibu.
Kidonge ya Manula. Kidonge ya Manula. Ni nani? Tuanze kwa mshambuliaji, kiungo.
Mshambuliaji apenda kumuona Manula.
Dube.
Sasa we uliona kipa juzi?
Kafanyaje?
Kipa ule hawampangi, na kama hawampangi ule wanakufa.
Sasa unaomba anafananishwa na Diarra au usikie?
Yo! Uliona ule kipa? Ule kipa anajua. Sasa mimi ndawaambia ndugu zangu, bora wamweke tu huyo. Mkiweka wale wengine mnakufa. Namuuliza, oh, huyu anaitwa nani?
Kamara. Lakini unamfananisha na Diarra yule.
Nani?
So ule mwamba.
Ama kwa sababu wote wanatoka country moja.
Lakini unafananisha namna anavyocheza.
Kufananisha kwa sababu si wanatoka country moja.
Ila kwenye kucheza
Hapana kucheza bana. We, Diarra anafunga magoli ya hivyo. Magoli yenye hawaelewi. Huko hapa wa inaingia.
aje.
Wa mtoto beki yuko pale wa. Sasa walishaanza vya kwao pale. Sasa watajuana wote makipa watatu, nani atapangwa? Mwenye atakuja anakula sebeni. Ukija ukipanga tarehe 19 anakula sebeni.
Sebendo nini?
Oh, ndombolo ya solo, haijui. Sasa hivi hakuna tabulele. Sasa hivi ni ndombolo.
Sasa kuna tabulele ra.
Tabulele la imeisha hiyo.
Sasa
Sasa hivi anakula sebeni tu. Yaani goli la Yanga yote sebeni.
Sebendo kipigo gani hicho?
Sebeni yani unafunga goli na unakatika kwanza kidogo, unakatika kwanza kidogo, bala. Ya kuumiza. Unajua unafunga watu goli afu mnakatika kwanza kama ile dogo Clemence Nzizi. Siku moja alipiga goli akakatika kwanza mauno. Zile inaumiza.
Atupe mfano, tupe mfano.
Utaiona tarehe 19. Goli la kwanza sebeni.
La pili sebeni.
Sebeni. La tatu ndombolo.
La nne
Utasikia wanaongea hii Yanga ilisako ya Kongo. Kongo na Yanga pacha.
Kongo na Yanga?
Pacha.
Au sio?
Hata sasa tukiingia TP Mazembe kule. Yaani hata TP Mazembe kule Kongo asifikirie oh, kwa sababu tunaenda cheza Lubumbashi nyote mtakuwa watu wa TP Manova. Lupopo itakuwa nyuma yetu. Manyema FC itakuwa nyuma yetu. Na Wakongo wengi ndawapigia simu tu. Yanga inakuja na tena Yanga na matawi huko huko. Huko huko Lubumbashi. Tuna bantu ba huko kwetu huko, bantu ba huko Lubumbashi huko.
Hamwezi kuacha yani.
Hapa bantu ba huko Lubumbashi tunakuja huko, tunakuja huko, tunakulia huko. Tunakuja kula bukali huko, bunkali huko, na bukali na kisamvu na buntu huko. Unaelewa baba?
Au sio?
So watu wa Yanga wajiandae tu. Kongo kama nyumbani.
Kongo la kumalizia sasa kuelekea kwenye mchezo wa tarehe 19 na mchezo wa klabu bingwa.
Kama nyumbani.
Tuanze na wa klabu bingwa. Au sio bwana? Unaiona wapi Young Africans?
Oh, mechi yetu yote ya klabu bingwa ni ya kisasi.
Mechi yenu yoyote?
Timu zote tunapanga nazo ni za kisasi. Lakini sisi kama Yanga tumejiandaa kwa kila chochote kinaweza katokea. Nimesema tena hapa. TP Mazembe tumemfunga ndani na nje. Hata kuja kama hivyo hivyo jinsi tulivyomfunga.
Ndio. Yeah.
Ila na sisi ajue kama na sisi hatutakuja vile vile kama yeye anafikiria sisi tutavyokuja. Kama ile moto tulimwashaka, tuko na moto ingine adabu. Ajipange tu. Tunajua naye amesajili vizuri.
Ndio.
Vizuri tu. Elewa, amesajili vizuri. Tuko na huyu Ibenge huyu. Ibenge tunamjua sana, mtaalam tena kocha mzuri sana.
Ndio.
Ila na sisi tuko na ndugu yake na Messi, tuko na ndugu yake na Maradona. Alafu tuko na ndugu yake na Sadio Mane msaidizi wake. Na wajipange tu. Kama walitufungaka ile ya kizamani ile kina Makambo wako ile, nakumbuka ile yenye corona hiyo, wanatuambia wachezaji wetu wako hivi na wale ndio walitutoa wale. Nakumbuka ilikuwa shirikisho hiyo.
Kabisa.
Walitutoa hao, Mayele akafanya nini?
Ni mechi ya kisasi.
Wakakataa goli la Mayele. Nao tuna kisasi nao. Mechi itakuwa ngumu. Kuna wale wa Algeria wale.
MC Alger.
MC Alger wanaita wale. Wale mechi yao ilikuwa wapi tena? Tulicheza nao wapi? Shirikisho. Tuliwafunga wale. Tuliwafunga final nafikiri.
Wale walikuwa USM Alger au MC Alger.
Hatujacheza nao.
Bado.
Kama hatujacheza nao,
Kuna tofauti kati ya USM Alger na MC Alger.
shida nao majina yao yanafanana sana. Sasa sisi ukileta nyie MC Alger, sijui AC Alger, ukileta sijui Ali Ali, ukileta nini, we leta tu.
Mnafikiri ndugu nyinyi mnapiga.
We leta. Sisi hatukwambia kama tunapiga. Tunakutana na mtu yote tunapambana naye. Akifungwa anafungwa. Ndio Yanga sasa hivi. Hatujidai eti wewe unakuja. No, ukiingia kwenye mfumo unapata.
Piga kweli kweli.
Ukiingia kwenye mfumo unapasuliwa. Na watu wasijidanganye, wasiseme oh, Yanga tumeona mechi yao sasa hivi, mechi mbili wamecheza ya ligi. Najua hii interview yangu si watu wengi wataiona na watu wengi watacomment, oh, mnaona sasa hivi oh, Gaimondi goli moja moja, mtego.
Lazima.
Mtego.
Kuna watu watakuja kunasa.
Mtego huo. Sasa nyinyi mjinasi mtapata sebene. Si mimi naongelesha. Mtamuona yule Gaimondi alikuwa anafanya hivi, timu inakuja hapa ya ligi inapata kagoli kamoko. Oh, sasa wala kina Zikisi wameenda kwao wale. Kina Chama si wako kwao. Kina si mnaona watu kisi wameenda kwenye timu za taifa.
Kina Musonda. Wakirudi tu tarehe 19 hii hapa.
Sasa kule wanajua kama huku wanakuja kucheza dabi ya timu hizi, ya timu hizi. Sasa kule wenzetu wanaenda fanya kule. Kule kila mtu anaenda kutana na mamake.
Wanaenda kudeka.
We deka tanda kupikwa mguu.
Sasa kudeka kwa mama.
Mguu na wako unakuwa mguu na una wako unakuwa kama kuni.
Acha wewe.
Sasa wale wajipange. Unaona kisi Pacome Zouzoua anawaangusha kwa kwa. Para Shabalala ipo. Nimeona nao wameenda nao kwa ule unaona ule kuna jamaa sasa hivi ana trendi.
Denzel.
Nao wameshaenda kule. Wameenda nao kule. Kumbe niliona moja, kuna mmoja mwenye alipigwa siku ile pa pa na Pacome Zouzoua. Yaani alitafuta kusha Pacome Zouzoua, Pacome Zouzoua akamfanya. Yeye akaanguka huko. Sasa wewe Pacome Zouzoua mwenzako anafanya mazoezi, wako wanafanya akifanya mwi wanamsukuma anarudia tena. Sasa wewe mnakuja sita mtaanguka nyinyi. Nao wametafuta kule. Sasa wale Denzel tutamwambia baba, wewe sasa hivi hatutaki kutuchanganisha. Kama unataka utakuwa contract, yani usign contract na wachezaji wa Yanga tu.
Wachezaji wa Yanga.
Kwa sababu na boss mwenyewe, boss yupo pale.
Yes.
GSM. Sasa unatafuta nini tena kule? Inatakiwa rais wangu Ers, boss wangu GSM. Hii naomba kwa mimi kijana wenu. Ule anayepatia wachezaji wetu ile mazoezi anaitwa na Denzel.
Denzel. Trainer.
Ule trainer huyo. Wachezaji wetu tunjua kwa wanaenda pale. Wakule wasiende wataibia ibia hizo manguvu zile za Pacome Zouzoua zile za kwa bei. Waache waanguke anguke ngambo ya pili waanguke tu. Kule vitu sign na contract akwe wetu na kuna vaa kijani na njano. Kakaangu Denzel, chukua hii weka kwenye mtandao wako itasaidia sana, shukrani.
Bwana, tuimbie kwanza katika nyimbo zako zote za Yanga, tupigie kwa moja. Nyimbo gani ambayo unaikubali sana, unajua kabisa hii nyimbo ilienda?
Unajua mimi niko na nyimbo nyingi sana za Yanga. Kuna nyimbo ya kwanza, Enalilia Yanga Afrika, timu ya wananchi, mabingwa kihistoria, tuko nyuma yako. Pongezi zetu GSM baba, kwa roho yako nzuri, tunakuombea Mungu akubariki. Injinia Hersi uliotuahidi, sasa leo hii tunaona kweli ubingwa. Kushoto kulia Yanga, kulia kushoto Yanga, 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 Yanga Afrika.
Yanga.
Nilitembea Tanzania yote nzima, sijaona na timu kama Yanga Afrika, sijaona lelelelele, sijaona oh, Gaimondi wetu lelele. Unasikia vitu kama hivi. Kuna mpya pia yenye iko YouTube sasa hivi inaimba.
Nasikia.
Unajua hata nyimbo za Yanga sometimes mimi naanza kuzisahau.
Acha, kwa nini sasa?
Yanga kubwa sana, timu ya wananchi, rais wetu Hersi, viongozi wetu wote, wale waliosema kama mtoweza ni uongo. Daima mbele nyuma mwiko, Yanga ni namba 1 kote, Yanga ni dude kubwa tena kiboko yao, Yanga ni dude kubwa. Kuna hiyo, kuna ingine ya mwisho hapa inaimba imba sisi ni Yanga, sisi mabingwa, tunasonga mbele, tunasonga mbele, haturudi nyuma, sisi ni Yanga, watoto wa Jangwani, mabingwa story, kanka kanka oh, mbererure mberure mama yuyu yuyu mama yuyu Yanga lili lili Yanga lili, naipenda sana yeye Yanga yangu, naipenda sana Yanga pa burudani, naipenda Yanga watoto wa Jangwani, naipenda Yanga watoto wa Ers, Yanga lili lili Yanga lili Yanga wolololo Yanga lili, naipenda sana timu yangu, naipenda sana watoto wa Jangwani.
Yanga Yanga imevunja mwiko, mtani kafumuliwa ndani na nje, tabulele la.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Shukran sana, naitwa Jimmy Manzaka, mfalme wa rumba. Ukinitaka ingia kwenye Instagram yangu follow Jimmy Manzaka. Ukinitaka pia mimi ni mwanamuziki wa Town Classic Band.
Yeah.
Ukisikia Town Classic Band popote pale napopiga, wewe njoo utakutana na mfalme wa rumba pale, atakuashia mambo. Niko pale na ndugu yangu Papi Kocha, mfalme ule alimba sewa ni bado, sewa ni bado mama sea sea, koko niwepo safarini, tabu nyingi baby nivumilie. Coco Chanel Chancelo Kopamba anakula na kila akiwa na choice mtu wa kutoa baraka mpenja. Oh. Yule mtu roja mfalme wa rumba.
Unajua sana wewe. Bwana, huyo alikuwa ni Jimmy Manzaka, ameweza kutupa vitu vingi sana, ila kabla sijamaliza nikwambie tu kwamba bado naendelea kusisitiza wewe ambaye una ndinga yako mjini kwamba solution ama matatizo yako yote yanapatikana ama yanatatuliwa kutokana na EGM Car Service Center. Hao bwana ni wauzaji wa spare mbalimbali za magari, lakini pia wana mafundi ambao wamebobea, wanatengeneza gari za aina yote. Fika pale Kawe roundabout ya Maringo ili uweze kupatiwa huduma bora kabisa, lakini bila kusahau Rhino Perfume, hawa ni wauzaji wa perfume safi kabisa, wanapatikana pale Tabata Bima na ile duka lao la Kinondoni kwa Manyanya. Ukitaka kupata harufu nzuri ama kunukia manukato kama ambayo mimi nanukia hapa, fika katika maduka ya Rhino Perfume. Mimi ni Maunga Junior ambaye nilikuwa hapa na hakikisha kina kitu kinakuwa sawa bini sawa ya kweli kweli. Nyuma ya kamera amesimama mtu mzima Miaudi Poison Kani.
Bwana, sitoke hapo, sitoke hapo.
Kuna nini?
Sitoke hapo. Sitoke hapo. Yaani maji kwa sukari nilivyosikia. Jesem yangu mimi, jesem yako wewe, jesem yetu yote, watuletea maji bora. Oh, jeseme nani? Jeseme wangu mimi, jeseme yako wewe, jeseme yetu sote, yatuletea maji bora. Maji ya jeseme inapatikana pokote pale Tanzania nzima, utapata maji ya GSM. Kifungua unakunywa maji ya GSM, ina kasukari fulani, maji ina ladha bora, inanifanya mweupe. Maji ya GSM popote pale inapatikana. Hersi rais wa Yanga anakunywa maji ya GSM, wachezaji wa Yanga wanakunywa maji ya GSM. Unasubiria nini mshabiki? Kunywa maji ya GSM.
Bwana, tukutane katika wakati mwingine. Bye bye.